Kuna shukurani hapa ya ndugu Ruben. Jana alipata ugonjwa jioni, lakini jamaa ikamwombea na asubuhi analamuka na nguvu tele, anasema jina la Bwana lipewe sifa. Vile tuko na salamu za ndugu yetu Alain wa pale Butembo, mchungaji wa kanisa la Butembo, anasema anatuma salamu yake kwa kanisa ya hapa Rongai. Naamini mtapokea salamu ya yule ndugu. Vile vile ndugu Shabani Mwindo, wa mingi wanamjua Shabani, naye alisalimu kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Na mwingine ndugu Kizo naye ni mtumishi anafanya kazi ya Mungu hapo Butembo, naye alituma salamu kwa kanisa la hapa Rongai. Naamini kama mnapokea salamu wao ndugu. Bwana wetu apewe sifa. Tafuta karibisha wageni, maana wa mingi ni wa naishi tunatumika nao, tunakusanyika nao mara nyingi. Tunakuwa na mgeni mmoja yuko huko mwisho, wawili, bwanake na dada Gladys. Utasimama ndugu, simama tu kwenye huko wakuone. Mume yake na dada Gladys amesikia kusanyika na sisi asubuhi ya leo, na yuko hapo na rafiki yake. Leo walikamata mpango wa kukusanyika na sisi hapa. Basi Mungu akubariki katikati yetu. Tunaamini kama sio Gladys amekuita ama sio mimi nilikuita, lakini Mungu pekee yake amekuita. Na kama Mungu amekuita, lazima utapata sehemu yako asubuhi ya leo. Juu ukiona umefika hapa, haiko wewe umejileta, ni Mungu anaitaka. Biblia inashuhudia kama mwache mimi peke naita kondoo zangu zenyewe ziko ndani ya hii zizi, lakini tena zikamata taziita nazo zitaingia. Ni kusema kondoo zake zinasikia sauti yake. Ukifika hapa ni kusema ni Mungu yeye pekee amekuita, na tunaamini kama na wewe utapokea sehemu yako asubuhi ya leo. Hivi tutakimbilia kusikia neno la Mungu. Tulipenda leo tuanze mbele ili tupate muda mrefu ya kusikia neno la Mungu. Matoleo itakuwa nyuma ya mahubiri, lakini tunapenda tupatie muda mrefu neno la Mungu ili ile neno ndio itatufikisha mbinguni. Kufika mbinguni haiko nguvu yetu, ni kuishi ile neno. Juu Biblia inasema si mbingu na nchi vitapita, lakini kimoja hakitapita ni neno la Mungu. Ni mzuri kuingia ndani ya hiyo neno yenye haitapita, yenye itaishi milele. Na inaomba tuipatie muda mrefu ili kila mmoja wetu aweze kulisikia, na ya muhimu alitie ndani ya matendo. Juu Biblia inasema hivi, mwenye kuwa na akili ni mwenye kumtafuta Mungu. Na utamtafuta namna gani? Kwa kusikia neno lake, ukilisikia, ukilitii na unaliishi, na wewe utakuwa mwenye kuwa na akili. Na hiyo siku atakuja kutuchukua na wewe utamlaki mawinguni. Na hiyo siku imekaribia sana. Leo dunia iko distraction Kiswahili sio kusema nini? Dunia inazubaa, dunia inazubaa sana. Jua nini? Njaa, magumu iko nyingi sana, shida ni nyingi, vita, watu wanazubaa. Lakini sisi tunaamini kama hizi siku zinakuja. Tumeona dalili zote zimeonekana. Kwa kweli Bwana yuko mlangoni, na watu wengi wenye wametuona hapa, tumepanda hii milima tunaingia hapa, wiko natuona wanazia ni ziaka, lakini siku moja watashuhudia, watasema ndio Rongai, watoto wa Mungu walikuwa hapa, walikuwa nakusanyikia hapo na hivi walienda. Na hiyo siku ni sasa hivi tutamlaki Bwana wetu Yesu Kristo. Mtaona tutabaki, wengine watabaki, watachukua wakizunguruka wafanye kazi zao, lakini tutakosekana kwa hii dunia. Jua nini? Yesu alisema kwenye nitakuwa na nyinyi mtakuwa pale, na akasema atakiwa kutukamata. Na Biblia inashuhudia kama tutamlaki mawinguni, ni kusema tutanyakuliwa. Mungu wetu apewe sifa sana. Hivi tunatafuta karibisha mzee wetu Baseme akitupatie ile yenye Mungu alitia kwa roho yake. Karibu ndugu.
Hallelujah.
Amen.
God bless you in the name of Jesus Christ.
Mungu awabariki katika jina la Bwana Yesu Kristo.
To read in the book of Exodus,
Tasoma katika kitabu cha Kutoka.
and we'll go to chapter 4.
Tasoma sura yake ya 4, Kutoka sura 4.
Exodus chapter 4,
Kutoka sura 4.
and we will start from verse 27.
Kuanzia kusoma mstari wa 27.
Let us stand up for a moment.
Na tusimame kwa muda
And maybe, I don't know if it is possible for us to come and maybe occupy these places in front, especially on this side.
kwa ndugu walioko nyuma, kama inawezekana tuje kukaa huku mbele.
People in front, in the back.
Huku mbele, mkae mbele huku, msogee huku mbele.
That will be very hot. Come on this side.
Hapa kutakuwa joto, utakupata kuja upande huu.
Exodus chapter 4,
Kutoka sura ya 4 mstari wa 27.
verse 27. And the Lord said to Aaron, "Go to the wilderness to meet Moses." So he went and met him on the mountain of God and kissed him. So Moses told Aaron all the words of the Lord who had sent him and all the signs which he had commanded him. Then Moses and Aaron went and gathered together all the elders of the children of Israel. And Aaron spoke all the words which the Lord had spoken to Moses. Then he did the signs in the sight of the people. So the people believed, and when they heard that the Lord had visited the children of Israel and that he had looked on their affliction, then they bowed their heads and worshipped. Amen.
Amen. Bwana akamwambia Haruni, nenda jangwani uonane na Musa. Naye akaenda akamkuta katika mlima wa Mungu akambusu. Musa akamwambia Haruni hayo maneno yote ya Bwana ambayo alimtuma aende nayo na ishara hizo zote alizomwagiza. Musa na Haruni wakaenda wakawakusanya wazee wote na watu wa Israeli. Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyonena na Musa, akazifanya zile ishara mbele ya watu. Watu wakaamini, na waliposikia ya kuwa Bwana amewajia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainamisha vichwa vyao wakasujudu. Amina.
Let's pray.
Tuombe.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
we are thankful to you this morning again.
asubuhi hii kwa mara nyingine tena tunazileta shukrani zetu kwako.
Thank you for giving us the opportunity to come before your face.
Asante kwa kutupatia sisi nafasi ya kuja mbele ya uso wako.
Thank you for giving us an opportunity to read your word.
Na vile vile asante kwa kutupatia nafasi ya kulisoma neno lako.
We rely on you as the only teacher who gives understanding.
Twakusihi Bwana, shuka uweje kutufundisha ili tupate kuelewa.
The true understanding comes from you.
Kuelewa kwa kweli kunatoka kwako wewe.
And we want your teaching to come to us and heal our diseases.
Na tunahitaji ya kwamba mafundisho yako ya Mungu yafike kwetu na kutuponya magonjwa yetu.
We know that you came for the sick,
Tunajua ya kwamba umekuja Bwana, wewe unaweza kuponya magonjwa.
and we are gathered here as sick people who need your healing.
Nasi tumekusanyika hapa kama watu walio wagonjwa tukihitaji uponyaji wako.
Heal all the sicknesses Of our hearts.
Ponya kila magonjwa ya mioyo yetu.
Heal all the sicknesses of our bodies.
Ponya magonjwa yote katika miili yetu.
Heal all the sicknesses in our relationships.
Ponya magonjwa yetu yote yanayotusumbua katika hali yetu ya undugu.
Make of this congregation a holy body of Christ.
Ongoza mkutano huu chini ya Roho yako Mtakatifu.
We pray in the name of Jesus Christ.
Tumeomba kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Let us be seated.
Na tukae.
And I would like to add a scripture
Ningependa tuongeze andiko moja
that is in the book of Romans,
linalopatikana katika kitabu cha Warumi,
chapter 10.
Rumi sura yake ya 10, Warumi 10,
Romans chapter 10.
Warumi sura yake ya 10.
And we are going to read verse 14 and verse 15.
Tutasoma mstari wa 14 na ule mstari wa 15. Warumi 10 mstari wa 14 na 15.
Romans 10, verse 14 up to 15.
Warumi 10 mstari wa 14 mpaka ule wa 15.
How then shall they come? Sorry. How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? And how shall they preach unless they are sent? As it is written, how beautiful are the feet of those who preach the gospel of peace, who bring glad tidings of good things.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo kuwepo na mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa ama wasipotumwa? Kama ilivyoandikwa, ni vizuri miguu yao wahubirio habari ya mema. Amina.
Amen. Last Sunday, we were reading this part of Exodus chapter 4,
Jumapili iliyopita tulikuwa wenye kusoma kitabu hiki cha Kutoka sura ya 4.
and we saw that Moses was engaged in a conversation with God.
Tukaona ya kwamba Musa hapo alikuwa akiongea moja kwa moja na Mungu.
After God had appeared to Moses,
Baada ya Mungu kuonekana mbele ya Musa,
as we read in Exodus chapter 3,
kama ambavyo tulisoma katika sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka,
we know that Moses was taking care of the livestock of his father-in-law.
tuliona ya kwamba Musa alikuwa akichunga kondoo wa makundi ya baba yake mkwe.
He was not in a seminary.
Hakuwa katika semina,
He was doing the work of a shepherd.
alikuwa anafanya kazi ya uchungaji.
And the Bible says that the Lord God appeared to Moses
Na Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu akaonekana mbele ya Musa
in a burning bush.
katika kijiti kilichokuwa kikiwaka moto.
And Moses was observing that burning bush, and he was surprised.
Na Musa alipoona hicho kijiti kikiwaka moto bila kuungua, akashangaa.
He was surprised because the bush was burning, but it was not consumed.
Alistaajabu kwa sababu aliona hicho kijiti kikiwaka moto bila kuungua.
And he wanted to understand.
Akataka kuelewa ni nini hapo.
And he wanted to draw near.
Hivyo akataka kukaribia.
And from the burning bush, the Lord God spoke to him.
Na toka hicho kijiti kilichokuwa kikiwaka moto, sauti ya Mungu ikasikika.
God spoke from the burning bush.
Mungu alisema kupitia hicho kijito kilichokuwa kikiwaka moto.
God was in the burning bush.
Mungu alikuwa katika hicho kijito kilichokuwa kikiwaka moto.
That is what the scripture testifies.
Ndio.
That is what the scripture testifies.
Hiyo ndivyo maandiko yanashuhudia.
And the Lord speaking to Moses gave him a commission.
Bwana akamwambia Musa kwamba amempa kazi,
God commissioned Moses to go to Egypt.
na hiyo kazi ilikuwa kwa Musa kwenda Misri.
God told Moses that he must stop what he was doing.
Na hivyo Musa alibidi aache kazi alikuwa akifanya.
He had to resign from the work that he was doing for his father-in-law.
Ilibidi ajiuzuru, achane na hiyo kazi ambayo alikuwa akifanya pale.
The Lord told him, go to Egypt,
Bwana akamwambia nenda Misri,
because I have been attentive to what is going on in Egypt.
sababu nimesikia yote ambayo yanafanyika kule Misri.
I see the sufferings of my people.
Nimeyaona mateso ya watu wangu,
I see the oppression that is being imposed on them by Pharaoh and his people.
nimesikia kilio cha watu wangu na kuyaona mateso ambayo watu wangu wanapata kule Misri.
And I have decided to come down in order to deliver my people.
Hivyo nimeamua kushuka na kwenda kuwakomboa watu wangu.
And I want you to go to Egypt,
Sasa wewe Musa, nakutaka wewe nenda Misri,
to go to do that job.
uende ufanye hiyo kazi.
I am the Father. I am the God of your fathers.
Mimi ni Mungu wa baba zenu.
I am the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
So resign from the work that you are doing and go.
Hivyo achana kazi unayokuwa ukifanya, nenda moja kwa moja.
And we have seen that Moses was not convinced that he was the right person to do that job.
Tukaona kwamba Musa alijihisi kwamba yeye hastahili kwenda kufanya ile kazi.
And we saw the conversation that he had with God.
Tukaona maongezi aliyokuwa nayo na Mungu.
He found excuses not to go.
Alipata vijisababu kwamba hataki kwenda kule.
He was already an old person.
Alikuwa tayari mtu ambaye hakutaka kwenda.
He was an old person.
Alikuwa tayari mzee mtu kweli kweli.
He was 80 years old.
Alikuwa na umri wa miaka 80.
And he had lived in the desert for 40 years.
Na aliishi jangwani kwa muda wa miaka 40.
40 years in the desert.
Miaka 40 kule jangwani.
He did not spend 40 years in a seminary.
Hakupitisha miaka 40 katika semina.
He did not spend 40 years in a university.
Hakufanya miaka 40 katika chuo kikuu.
40 years in the desert.
Lakini alifanya miaka 40 katika jangwa.
Even if you had gone to school,
Pamoja na kwamba unaweza kuwa umeenda shule, hata kama umeenda soma shule,
even if you had gone to school, if you spend 40 years in a desert,
ukifikisha miaka 40 ama 40 ndani ya jangwa, kama unaenda kusoma chuo cha daktari
if you studied medicine and you are a medical doctor
na unakuwa daktari bingwa kutunza watu,
and you spend 40 years without practicing medicine,
alafu kwa muda wa miaka 40 unakuwa mwenye kuwatunza watu ukifanya hiyo kazi, hakika
you have certainly forgotten everything. You have forgotten everything.
utakuwa umesahau mambo mengi sana.
If you studied architecture
Ukisoma ile masomo ya kujenga
and you spend 40 years in a desert,
na kisha baadaye unaenda fanya miaka 40 ndani ya jangwa,
from the time when you are 40 years old up to the time when you are 80 years old,
tangu wakati ambapo uko na umri wa miaka 40 hadi kufikia miaka 80 ama 80, hakika utakuwa umesahau yale yote yenye ulienda somea.
certainly you must forget what you studied in school. And because the world is evolving,
Na kwa sababu dunia inaendelea,
when you come out of the desert, you see that everything is new.
unapotoka kule jangwani utakuta kwamba mambo mengi yamekuwa mapya kwako.
And this is the situation in which Moses is commissioned to go to Egypt.
Na hii ndio hali ambapo Musa alijikuta ndani akitumwa kwenda kufanya kazi kule Misri.
And we saw all the questions that Moses was asking to God.
Na tukaona vile vile maswali yote ambayo Musa alikuwa akiuliza Mungu.
And God was responding to those questions.
Na Mungu alikuwa akijibu moja kwa moja kwa yale maswali.
We saw the excuses that Moses was presenting to God.
Tukaona vile vijisababu ambavyo Musa alikuwa anampa Mungu.
And God was trying to find a solution to Every excuse.
Na Mungu alitafuta namna yote kupata suluhisho kwa sababu vyote Musa alitoa.
Because when God has made a decision,
Kwa sababu Mungu anapokuwa ameamua,
he knows that his decision is the right decision.
anajua yeye wazi kwamba maamuzi yake ndiyo maamuzi ya kweli.
If he says that you will do something, you will do something.
Kama anasema ufanye jambo fulani, hakika utafanya hilo jambo.
It does not depend on your capabilities,
Haitegemeani kamwe na uwezo wako.
because it depends on his capabilities.
Inategemea tu na uwezo wa Mungu yeye mwenyewe.
And he told Moses that I have come to deliver my people.
Akamwambia Musa, nimeshuka, nimekuja kukomboa watu wangu.
And he told him, I will be with you.
Akamwambia, nitakuwa pamoja nawe.
You were an instrument that I'm going to use.
Wewe ndiyo chombo ambacho ninakwenda kutumia.
Because God will always use an instrument.
Sababu siku zote Mungu anatumia chombo.
The instrument is an instrument.
Chombo ni chombo tu.
But the person who does the action is God himself.
Lakini yule anayefanya kazi kupitia kile chombo ni Mungu mwenyewe.
That is why humility is very important for an instrument.
Ndiyo sababu unyenyekevu ni jambo nzuri sana na la muhimu kwa kile chombo.
The preacher knows that he is nothing.
Mhubiri lazima ajue kuwa hajui chochote.
Because the person who, there is only one who does the work.
Kwa sababu sio yule mtu ndiye anafanya ile kazi, ni Mungu ndiye anayefanya kazi.
God does the work. Amen.
Amen.
The last excuse that Moses presented,
Sababu ya mwisho yenye Musa alitoa mbele za Mungu, akamwambia, "Ee Bwana,
he said, Oh Lord, you have given me all the answers.
umenipa majibu yote.
Now I know if they ask me who sent me, I know what to answer.
Sasa nimejua ya kwamba wakiniuliza nani amenituma, nitajua namna ya kuwajibu.
You have told me if they ask me what is his name, I have the answer.
Umenijibu, umesema wakiniuliza jina lake ni nani, nimepata jibu.
And I told you that maybe these people will not believe me.
Na nimekuambia we Mungu, mbona pengine watu hao hawataniamini?
And you have given me two signs.
Na umenipatia ishara ama alama mbili.
The first sign, the rod becoming a serpent.
Alama ya kwanza, fimbo ikageuka kuwa nyoka.
The second sign, you have asked me to put my hand in my bosom.
Alama ya pili, umeniambia niweke mkono wangu kwenye makwapa, nami nimefanya hivyo.
And I've done that. And I've seen that my hand has become leprous.
Nami nimeona kwamba nilipoweka mkono wangu kwenye makwapa, mkono wangu ukawa na ukoma.
And you have asked me to bring back my hand in my bosom.
Na umeniomba nirudishe mkono wangu katika makwapa,
And when taking it out of my bosom, I see that my hand is clean.
na nilipotoa mkono wangu kwenye makwapa, nikaona mkono wangu umesafishwa, umetakaswa.
And you have told me that if they don't believe the message of the first sign, they will believe the message of the second sign.
Na umeniambia ya kwamba kama hawakuamini kwa sauti ya ujumbe wa kwanza, alama ya ujumbe wa kwanza, basi watakuamini kwa sauti ya alama ya ujumbe wa pili.
Amen.
Amen.
Now, all those answers Moses got.
Kwa maswali yote Mungu akapata majibu. Musa akapata majibu.
And now Moses says, but Lord,
Sasa Musa akasema, sasa Bwana,
but I don't know how to speak.
mimi sijui kusema, mimi ni bubu.
I don't know how to speak.
Mimi ni bubu, sijui kusema.
Not boo-boo, not boo-boo.
Mimi sijui kusema.
Boo-boo is...
Mimi sijui kusema, sina urahisi wa usemi.
Aha. He was stammering.
Yaani alikuwa mwenye kugugumiza.
He was stammering.
Alikuwa mtu mwenye kugugumiza.
I don't know how to speak.
Mimi sijui kusema kwa urahisi.
And then God told him,
Hivyo Mungu akamwambia,
who made the mouth?
ni nani aliumba kinywa?
Who made the tongue?
Ni nani aliumba ulimi?
Then he says, your brother Aaron,
Akamwambia, ndugu yako Haruni,
he is a Levite.
yeye anajua kusema.
He is a Levite.
Yeye ni Mlawi, yes.
He is a Levite.
Yeye ni Mlawi.
And I know that he can speak well.
Na najua ana urahisi wa kusema.
I know that he can speak well.
Najua anaweza kuongea vizuri.
Now, I'm not saying that he will replace you.
Sasa Hata kama Haruni anajua kusema, sijasema kama yeye ndo atakukomboa wewe, atachukua nafasi yako.
You were the prophet.
Wewe ni nabii.
Even if you don't know how to speak well,
Hata kama hujui kusema vizuri,
you are the prophet.
wewe ni nabii.
I am sending you.
Mimi nimekutuma
You will do the job.
wewe, ndio utafanya ile kazi.
But I want you to work with your brother.
Lakini sasa nataka wewe ufanye ile kazi na ndugu yako.
I will put my words in your mouth,
Nitayaweka maneno yangu ndani ya kinywa chako,
and you will put your words in his mouth.
na wewe utaweka maneno yako ndani ya kinywa cha ndugu yako.
And I will be with your mouth and with the mouth of your brother.
Mimi nitakuwa na kinywa chako, nitakuwa vile vile na kinywa cha ndugu yako.
Let's read that.
Acha tuisome
Verse Exodus chapter 4
Kutoka sura ya 4
and verse 28.
mstari wa 28,
So Moses told Aaron, sorry, no, verse 16.
16, mstari wa 16.
Let's begin 15.
Kutoka sura 4, Kutoka sura 4
Now you shall speak to him and put the words in his mouth, and I will be with your mouth and with his mouth, and I will teach you what you shall do.
Amen. Kutoka sura 4 mstari wa 15. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni kile mtakachokifanya.
God has a solution
Mungu alikuwa na suluhisho pale
to the problem of speaking.
kwa shida ile ya kutokujua kusema.
Verse 16.
Mstari wa 16.
So he shall be your spokesman to the people, and he himself shall be as a mouth for you, and you shall be to him as God.
Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa chako kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake.
Amen.
Amen.
Now we see there are three actors in the mission.
Tunaona kuna watu watatu hapa ndani ya hii kazi.
There is God who has come up down to deliver his people.
Kuna Mungu ambaye ameshuka kukomboa watu wake,
There is Moses, who is the prophet.
kisha kuna Musa pale ambaye yeye ndiye nabii,
And there is now Aaron.
alafu kuna pia Haruni.
And the job of Aaron is to be like the mouth for the prophet.
Sasa kazi ya Haruni ni kuwa kama vile kinywa cha nabii.
When the prophet stammers,
Nabii anapokuwa anagugumiza,
and the people don't understand very well what Moses is trying to say.
sasa watu wanashindwa kuelewa kile ambacho Musa anataka kusema.
Did you understand what he said?
Anasema kisha wanauliza Musa, anataka kusema, wanauliza Haruni, anataka kusema nini?
No, the children of Israel would speak to each other. Did you understand what he said?
Wana wa Israeli wataulizana wao kwa wao, je, umesikia kile ambacho Musa anataka kusema?
I said, I didn't understand very well.
Mmoja atasema, mimi sijamsikia hata vizuri.
Can you repeat, please?
Hebu unaweza kurudia tena kusema?
Then Aaron
Sasa hapo Haruni naye sasa atasema hivi,
will say, let me explain to you what he has just said.
sikilizeni niwaelezee kile ambacho Musa anataka kusema.
Let me explain.
Acha niwaelezee vizuri, niwafafanulie.
Explain. Explain.
Niwafafanulie.
Moses will speak.
Musa huku atasema, Musa atasema huku kwa sababu yeye ndiye nabii.
Moses is the person to whom God has spoken.
Musa ndiye mtu yule ambaye Mungu amesema naye.
God appeared to Moses.
Mungu alionekana kwa Musa.
Nobody can change that.
Hakuna mtu anaweza kubadilisha ile.
But God says, you will speak.
Lakini Mungu anasema wewe utasema
And somebody would explain.
Na kuna yule ambaye atafafanua, ataeleza zaidi,
Your brother,
atakuwa ni ndugu yako Haruni.
Aaron. You see the plan of God.
Mumeona mpango wa Mungu?
God did not change the way of speaking of Moses.
Mungu hakubadilisha ile namna ya Musa kusema,
But he said, I will add another actor.
lakini akamwambia nitakuongezea mtu mwingine.
Hallelujah.
Amen.
The mission was a very difficult mission.
Ilikuwa ni kazi ngumu sana hakika,
Convince the people of Israel that they have to relocate from Egypt.
kwenda kuhakikishia wana wa Israeli kwamba ni muda wao kuhama kuenda kutoka Misri.
That is what happens to every one of us.
Hii ndio ilifanyika kwa kila mmoja wetu.
When you receive a message from God
Wakati ulipokea ujumbe kutoka kwa Mungu,
asking you to stop what you are doing,
ujumbe wa Mungu unakwambia achana na mambo yako yenye uko unafanya,
get out of the evils that you are doing,
achana na yale maovu yote yenye uko unafanya,
stop the sins that you are doing.
achana na zile dhambi zako zenye uko unafanya.
Is it very easy to do that?
Je, ni rahisi kufanya hivyo?
Is it easy for you to stop doing evils?
Je, kwako ni rahisi sana kufanya? Ilikuwa kwako rahisi sana kuachana na hivyo vitu?
To stop lying?
Kuacha kusema uongo?
To stop cheating?
Kuacha kudanganya?
Is it easy for a prostitute to stop prostitution?
Je, ni rahisi kwa kahaba kuacha ukahaba wake?
Is it easy for somebody who likes drinking alcohol? Do you think it is easy to stop drinking alcohol?
Kwa yule mlevi anaelewa chakari kabisa, je, ni rahisi kwake kuachana na pombe kabisa?
Are you able to ask somebody to stop and the person stops?
Je, wewe una uwezo wa kumwambia mtu achana na pombe na anaacha kabisa?
Is it easy for a preacher to come on the pulpit and say, you stop doing your sins and automatically it happens?
Je, ni rahisi sana kwa mhubiri kupanda juu ya sakafu na kuambia acheni dhambi zenu na mnaacha kabisa? Hilo ni rahisi?
What a preacher is not able to do, God is able to do.
Kile ambacho mhubiri hawezi kufanya, Mungu anaweza kufanya.
Amen.
Amen.
When God tells Moses to put his hand in the bosom,
Mungu alipomwambia Musa uweke mkono wake katika makwapa yake,
Moses saw his hand,
Musa aliangalia mkono wake
and his hand was full of leprosy.
na mkono wake ulijaa ukoma.
Moses' hand became like a television screen.
Mkono wa Musa ulionekana kama television, screen ya television.
God is showing Moses what his heart looks like.
Hapo Mungu alikuwa anamuonyesha Musa vile moyo wake uko,
His heart is like leprosy.
kwamba moyo wake ulikuwa unajaa ukoma.
Amen.
Amen.
Because the Bible says,
Sababu Biblia inasema
in the heart
ndani ya moyo
dwells all the evils.
mnakuwa maovu mengi.
Do you know that?
Je, mnajua hiyo?
Let's read it.
Wacha tuisome.
I think it is in the book of Matthew.
Ni katika Mathayo.
Now the Bible is saying that all the evils,
Biblia inasema kwamba maovu
they proceed from the heart.
yote yanatokea tu ndani ya moyo wa mwanadamu.
Matthew 15,
Mathayo sura yake ya 15,
and we can read from verse 19.
tutaanza kusoma mstari wa 19.
Let's begin from, yeah, okay.
Ni sawa?
But those things which proceed out of the mouth come from the heart, and they defile a man.
Mstari wa 18 ndio tunaanzia.
Bali vitokavyo kinywani vinatoka moyoni, navyo ndivyo vinamtia mtu unajisi, yaani uchafu.
For out of the heart proceed evil thoughts, murders, adulteries, fornications, thefts, false witness, blasphemies. These are the things which defile a man, but to eat with unwashed hands does not defile a man.
Kwa maana moyoni ndimo yanatoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi, yaani uchafu. Lakini
Yes.
sawa.
Those are the things that make people be unclean.
Hivi vitu vyote vyenye tunatoka kusoma ndio vinafanya watu kuwa wachafu.
And those things are hidden in the heart.
Na hivi vitu vyote vyenye tumetoka kusoma vinajificha ndani ya moyo wa mwanadamu.
If you put your hand on your heart,
Kama unaweka mkono wako kwa moyo wako,
and if you look at your hand,
kisha unakuja kuangalia mkono wako,
if God can give you the vision of the state of your heart in your hand,
kama Mungu anaweza kukupatia maono kuona hali ya moyo wako kupitia mkono wako,
you can see, you can read in your hands,
unaweza kusoma hali ya moyo wako kupitia mkono.
and you can see the things that make you unclean.
Hivyo utaona kupitia mkono wako vitu vinavyokufanya wewe kuwa mchafu.
And you can read in your hand
Na unaweza soma kwa mkono wako
the desire for the worldly things.
zile tamaa za vitu vya dunia.
You can read in your hands
Unaweza soma katika mkono wako
the desire for physical immorality.
hizo tamaa za vitu vya mwili.
You can read in your hands
Unaweza kusoma katika mkono wako
the jealousy that is in your heart. Jealousy.
ile chuki ambayo iko ndani ya moyo wako.
You can read all those things.
Hivi vyote unaweza kuvisoma kupitia mkono wako.
Now, who can clean? Who can clean your heart?
Sasa ni nani awezaye kuisafisha moyo wako?
Moses didn't know that he had that situation in his heart.
Musa hakujua kwamba ako na hali kama hiyo ndani ya moyo wake.
But God told him, bring back your heart, your hand.
Lakini Mungu akamwambia, rudisha tena mkono wako kwenye na mkono wake ukawa umesafishwa.
And the hand was clean. God has the capacity to clean the heart that is dark with sins.
Mungu ana uwezo wa kusafisha moyo ambao umekuwa na giza sana sababu ya dhambi.
And that is the work that God does for his children.
Na hiyo ndio kazi yenyewe Mungu anafanyanga kwa watoto wake.
When God is calling you,
Mungu anapokuita
he wants you to get out of the slavery.
anakutaka wewe uondokane ama utoke katika utumwa.
That is the work of the gospel.
Hii ndiyo kazi ya ile Injili.
The work of stopping the oppression is to stop the oppression of the devil upon you.
Kazi ya kuachana na ile mateso ya shetani juu yako.
And Moses was afraid of that job.
Na Musa alikuwa na hofu, aliogopa kwenda kuifanya ile kazi.
How can I ask these people to stop what they are doing in Egypt and to get out?
Nitawezaje kwenda kuambia watu waachane na hivyo vitu na watoke, waondoke?
Amen.
Amen.
But the Lord is saying, if they do not believe
Lakini Bwana anasema wasipokuamini,
the message of the first sign,
wasipoamini ujumbe ama sauti ya ujumbe wa alama ya kwanza,
they will believe the message of the second sign.
wataamini ujumbe wa ile alama ya pili.
And we want us to understand that the most important thing is not the sign.
Na kile ambacho tunataka tuelewe hapa ni kwamba kilicho cha muhimu sana sio ile alama.
The most important thing is the message that comes after the sign.
Kilicho cha muhimu sana ni ule ujumbe wenye kutokea kwa ile alama.
Many people can work miracles.
Miujiza
Like transforming a rod into a serpent.
kama vile kugeuza fimbo ikageuka kuwa nyoka.
If you see an evangelist who does that,
Kama unamuona mwinjilisti fulani anafanya hiyo muujiza,
if he does it today,
kama alifanya leo,
and he says, you follow me,
kisha nakwambia hebu njooni mnifuate,
many people will follow him because of that.
hakika watu wengi watamfuata sababu ya huo muujiza, sababu watu wengi wanapenda kuona miujiza.
Because many people like miracles. But he is saying, if they don't believe the message of the first sign, let them believe the message of the second sign.
Lakini hapa anasema wasipoamini ujumbe wa ile alama ya kwanza, basi waache waamini ujumbe wa ile alama ya pili.
The sign is to attract your attention.
Ile alama ama ishara ni ya kuvuta makini yako.
Amen.
Amen.
When God has attracted your attention,
Mungu anapokuwa amevuta makini yako ama akili yako,
God wants to speak to you.
hivyo Mungu anataka kusema na wewe.
And the most important thing is not the miracle.
Na kilicho cha muhimu sana sio ule muujiza, hapana.
The most important thing is God's voice.
Kilicho cha muhimu sana ni yale maneno ambayo Mungu amesema.
Amen.
Amen.
Let me just show you something.
Acha niwaoneshe jambo moja.
When you read the book of Exodus,
Unaposoma kitabu cha Kutoka,
in chapter 7,
Kutoka sura ya 7,
you will see that when Moses went with those two signs,
utaona ya kwamba Musa alipokwenda kufanya hizo ishara mbili,
when he came in front of Pharaoh,
alipokuja mbele za Farao
and when he cast his rod on the ground,
na alipotupa fimbo yake chini pale,
and his rod became a serpent,
kisha ile fimbo yake ikageuka kuwa nyoka.
the magicians of Pharaoh did something similar.
Wale wachawi wa Farao na wenyewe walifanya muujiza huo huo.
They also took the rod, they put it on the ground,
Wachawi wenyewe wa Farao na wenyewe walichukua fimbo zao wakazitupa chini,
and the rod became serpents.
na wenyewe fimbo zao zikageuka nyoka.
Now, if you are a believer,
Sasa kama wewe ni mwamini sasa, hapo sasa umeona itakuwa ni kipimo, jaribu.
that is a big test. Moses is showing something.
Huku Musa anaonesha muujiza wake,
He's saying, I'm coming from the presence of the Lord,
anasema wazi, mimi nimetoka katika uwepo wa Mungu, nimetoka kwa Mungu.
and I can show you a sign.
Naweza kuwaonesha ishara hapa.
Boom. He cast his rod on the ground, and the rod becomes a serpent like this.
Anatupa fimbo yake chini pale, fimbo yake inaonekana ni kama nyoka hivi.
And the magician said, oh, Moses, you are coming from the presence of God?
Wale wachawi wa Farao, wachawi wakamwambia, Musa, wewe unatoka uweponi kwa Mungu wewe.
We are not coming from the presence of God.
Sisi hatujatoka mbele ya uwepo wa Mungu, lakini acha tunaweza kuonesha kitu kinachofanana na hili.
But we can show you something similar. Boom.
Na wenyewe wakatupa fimbo zao,
And the rods became serpents.
na fimbo zao na wenyewe zikageuka nyoka.
Confusion.
Hapo kawa mchafuko kabisa, mchanganyiko.
The sign is not the most important thing.
Ishara ama alama sio kitu cha muhimu sana.
If they don't listen to the voice of the first sign,
Wasipoisikia ile sauti ya ishara ya kwanza,
they will listen to the voice of the second.
wataisikia sauti ya ishara ya pili.
In the book of Exodus, I want us to read that.
Katika kitabu cha Kutoka, nataka
Sorry, not Exodus, Deuteronomy chapter 18.
katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 18,
Deuteronomy chapter 18.
Kumbukumbu la Torati sura 18,
And I think we can read in,
tunaweza kusoma,
let me see.
acha nione.
We can read from verse 19.
Kumbukumbu la Torati sura 18, tunaweza anzia mstari wa 19.
Deuteronomy 18.
Kumbukumbu la Torati 18.
Let's start from 15. I think we will find.
Tuanzie kusoma mstari wa 15.
Can you read from 15?
Kumbukumbu la Torati 18, tuanze kusoma mstari wa 15. Bwana Mungu wako atakupa nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, mumsikilize yeye. Kama vile ulivyotaka kwa Bwana, kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema wao. Mimi nitawainulia nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Amen.
Amen.
Let's go to Deuteronomy 13 also,
Tusome Kumbukumbu la Torati sura 13,
from verse 1
tuanzie mstari wa kwanza
to verse 3.
mpaka mstari wa 3. Kumbukumbu la Torati sura 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Kukizuka katikati yako nabii au mtoaji wa ndoto, muotaji wa ndoto, samahani, akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu anawajaribu apate kujua kwamba mnampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Amen.
Amen.
Deuteronomy 18,
Katika Kumbukumbu la Torati 18
from verse 15,
kuanzia ule mstari wa 15
is talking about a true prophet.
inazungumzia nabii wa kweli.
And verse 15,
Na katika mstari wa 15
that says, the Lord your God will raise up for you a prophet like me from your midst, from your brethren.
inasema
Him you shall hear.
Bwana,
That verse is talking about Jesus Christ.
huu mstari wa 15 katika Kumbukumbu la Torati sura ya 18 inazungumzia Bwana Yesu Kristo.
Now, Deuteronomy 13
Sasa katika Kumbukumbu la Torati 13
is talking about a false prophet.
inazungumzia nabii wa uongo,
Because there are true prophets
sababu kuko manabii wa kweli
and there are false prophets.
na kuna manabii wa uongo.
And chapter 13 is talking,
Sura ya 13 ya Kumbukumbu la Torati
if there arises among you a prophet or a dreamer of dreams, and he gives you a sign or a wonder,
mstari ule wa kwanza inasema, kukizuka katikati yako nabii au mwenye kuota ndoto akikutolea ishara au ajabu,
and the sign or the wonder comes to pass.
na ikaonekana kwamba hiyo alama au hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia inaonekana,
So he says, he prophesies.
anatabiri hivi kitu huyo nabii,
And what he prophesies comes to be true.
na kile kenye ule nabii alitabiri kinaonekana ni kweli.
The sign he says will come true becomes true.
Ishara yenye alisema itakuwa ya kweli, kile itakuwa kweli.
The Lord is saying that is not enough.
Sasa Bwana hapa anasema kwamba ile haitoshe, usiishie pale.
People say, the Lord has shown me, I had a dream.
Unasikia mtu anasema Mungu amenionyesha, nimeota ndoto.
Like somebody was telling me
Mtu mmoja alikuwa akiniambia
this week.
wiki hii tu,
No, the person sent me a message.
huyu mtu alinitumia mimi ujumbe,
And the message is showing somebody who is prophesying.
na huo ujumbe ama ile SMS ilikuwa Inaonyesha kwamba kuna mtu ambaye alikuwa akitabiri.
I don't know if I will call it a prophecy or something.
Hata sijui kama niite ni unabii ama kitu.
The person is talking about the football game that is happening in Cameroon.
Cameroon. Huyu mtu alikuwa akizungumzia mchezo wa AFCON ambao unafanyika kule Cameroon.
And he's talking about the football team of Nigeria.
Alikuwa akizungumzia timu ya Nigeria
And he's talking about the football team of Cameroon.
na timu ya Cameroon.
And he's saying that Nigeria will not go very far.
Sasa huyu mtu akasema Nigeria hawatafuzu, hawataendelea mbele.
And he's saying that Cameroon will play the semi-finals, but not the final game.
Kisha akasema Cameroon watacheza tu nusu fainali, lakini hawatafikia fainali ya mechi.
And he's pretending that God has shown that to him.
Kisha baadaye anasema Mungu ndio amemuonesha hiyo.
Now, I wanted to know what is the point of view of the person who shared this video with me.
Sasa nilikuwa nataka nijue maoni nini, kwa nini huyu mtu alitumia hii, alikuwa na maoni gani?
Because the children of God believe so many rubbish things.
Kwa sababu watoto wa Mungu wengi wanaamini mambo mengi ya bure bure hivi yasiyokuwa na maana.
It's like eating food from the garbage.
Ni kama vile kukula chakula kutokea jalalani,
Does God play football?
kwamba Mungu anacheza kabumbu,
Is God in the stadium?
kwamba Mungu namuona yuko anapiga mpira, puf, puf, mpira anacheza kabumbu.
Does God support one team and not another team?
Je, kweli Mungu atakuwa shabiki wa timu fulani ama nyingine?
God is there in heaven saying, oh, he is also clapping because of Cameroon.
Mungu anashuka anatoka mbinguni anasema, hey, Kameruni timu yangu, timu yangu Kameruni.
Can you imagine God taking side of one team against another team?
Unaweza fikiria eti Mungu anakuwa shabiki wa timu fulani anaacha nyingine?
Is God an entertainer?
Je, Mungu kweli kweli ni mtu ambaye anashabikia mchezo?
I was really wondering.
Hakika nilishangaa sana.
And then I said, whether what this man is saying is true or not true,
Kisha nikasema, ama hii ambayo Bwana anasema ni kweli ama si kweli?
it does not tell us that it's coming from God.
Hii haiwezi kutuambia kwamba ameitoa kwa Mungu.
I don't know how God will start prophesying about football games.
Hapana. Mimi sielewi wala sidhani, sifikiri kwamba Mungu anaweza kutoa unabii kuhusu mambo ya kabumbu ya mpira. Hapo
What this man is saying can be true.
kile ambacho Bwana alisema pengine ikawa ni kweli,
It does not mean it's coming from God.
na hii haisemei kwamba inatoka kwa Mungu.
We want, okay, if Cameroon wins or loses, so what?
Kama timu ya Kameruni inashinda au inashindwa, nini maana?
So what?
Inatuhusu nini?
For the children of God, so what?
Inahusu nini kwa watoto wa Mungu? Ina maana gani kwa watoto wa Mungu?
For your Christian life, so what?
Ina umuhimu gani kwa maisha yako ya Kikristo?
For your relationship with God, so what?
Kwa uhusiano wako wewe na Mungu ina maana gani? Ina umuhimu gani?
For your heart, so what?
Ina umuhimu gani kwa moyo wako, maisha yako ya kiroho?
For the devil's oppression on your life, so what?
Kwa zile mateso ambayo shetani anaweka juu yako wewe, ina umuhimu gani?
Is God telling us to turn on our TVs and watch football?
Je, Mungu ametuambia sisi twende tuwashe TV zetu na tuangalie mpira wa AFCON?
Is God teaching us that we should be football lovers?
Je, Mungu ametufundisha kwamba tuwe wapenzi wa mpira?
Is that the message?
Huo ndio ujumbe.
What is the message out of that sign?
Ujumbe uko wapi kati ya hizo ishara?
Because God does not give a sign for nothing.
Sababu Mungu hatoi ishara hivi bure.
When there is a sign, there must be a message.
Wakati kuko ishara inatokea, kunapaswa kuwa ujumbe.
So what?
Sasa ina muhimu gani?
So what for my relationship with God?
Ina umuhimu gani katika uhusiano wangu mimi na Mungu?
What does God want me to know in order for my relationship with Him to be good?
Mungu anataka kitu gani ili maisha yangu yawe vizuri kati yangu mimi na yeye, uhusiano wangu?
For God to send a prophecy about who will win and who will lose.
Ili kwamba Mungu atume unabii kujua nani atafunga, nani ataweza, nani atashindwa kati ya hizo timu.
Children of God, we are not there to feed on any rubbish.
Watoto wa Mungu hatuko hapa kukula ijuru matapishi gani, mambo yasiyokuwa na maana.
Amen.
Amen.
Verse Deuteronomy 15.
Kumbukumbu la Torati sura ya 15.
Sorry, 13.
13, samahani.
And so he says, And the sign, verse 2, and the sign or the wonder comes to pass,
Na ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu iliyokuwa akiwaambia inafanyika.
of which he spoke to you, saying, sorry, and of which he spoke to you, saying, let us go after other gods, which you have not known, and let us serve him. You shall not listen to the words of that prophet or that dreamer.
Ishara au ajabu ambayo aliwaambia akisema, njoni tuifuate miungu mingine tusiyoijua, tuitumikie hivyo. Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au ya yule mwenye kutoa ndoto, mwenye kuota ndoto.
That person's dream has come to be true.
Huyo, yani ndoto ya huyo mtu inaonekana kuwa ni ya kweli.
What that person says will pass comes to be true.
Ishara au maajabu ya yule bwana ambaye alisema kwamba itafanyika yanaonekana kweli kweli na yanafanyika, inakuwa kweli.
But then he tells you, let us go and worship other gods.
Kisha baadaye, baada ya kuota ndoto za kweli na maajabu yake inaonekana kuwa ni za kweli, kisha anakuja anawaambia njooni tufuate miungu mingine.
He says, don't listen to that prophet.
Anasema msimsikie ule nabii, huyo ni nabii wa uongo.
He is a false prophet. Amen.
Amen.
So you can work miracles.
Unaweza kufanya muujiza,
You can pray for the sick and the sick will stand up.
unaweza kuombea wagonjwa au unaombea vilema, vilema wanatembea,
But if you tell me that there are three gods, you are a liar.
lakini baadaye unakuja kuniambia ndani ya Mungu mmoja kuna nafsi tatu, wewe ni mwongo.
The Old Testament is talking about only one God.
Nini? Agano Jipya yote na la Kale inazungumzia kwamba kuna Mungu mmoja tu.
All the prophets spoke about one God.
Manabii wote walizungumzia Mungu mmoja tu.
The apostles talked about one God.
Mitume walizungumzia Mungu mmoja tu.
There is no Trinity in the doctrine of the Bible.
Katika mafundisho ya Biblia hakuna utatu mtakatifu.
And one important thing that the God's children must know is who is their father.
Kitu ambacho kilicho cha muhimu sana ambacho watoto wa Mungu wanatakiwa wajue ni kujua nani ndiye baba.
Who is your father?
Nani ndiye baba yako?
That is the first thing that God told Moses.
Hicho ndicho ambacho Mungu alimwambia Musa.
I am the God of your fathers.
Mimi ni Mungu wa baba zako.
I am the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Mimi ni Mungu wa babako Israeli, Abrahamu, Isaka na Yakobo.
First thing, to know who is speaking to you.
Jambo la kwanza, kumjua nani anasema na wewe.
And Moses asked the question, if they ask me, what is his name?
Na Musa alimuuliza swali, wakiniuliza mimi jina lake ni nani, ni wajibu je?
What shall I say? Amen.
Amen.
The children of God today, they can ask any prophet
Watoto wa Mungu leo wanaweza kuuliza haizuru nabii gani au mhubiri gani yule,
or any preacher, what is the name of God?
jina la Mungu ni nani?
Tell us the name of God.
Hebu tuambie jina la Mungu,
Because God came on earth.
sababu Mungu alishuka chini akaja hapa duniani.
God came on earth to deliver his people.
Mungu alikuja duniani kukomboa watu wake.
God came on earth to deliver us.
Mungu alikuja dunia kutukomboa sisi.
God came on earth to redeem us from the oppression of Satan.
Mungu alikuja duniani kutukomboa sisi kutoka mateso ya shetani.
He came on earth.
Alikuja duniani.
That's what the Bible says.
Ndivyo ambavyo Biblia inasema.
There is only one God.
Kuna Mungu mmoja tu.
What is his name?
Jina lake nani? Huyo Mungu mmoja. Jina lake nani huyo Mungu mmoja?
If you are a prophet, tell people who is God's name.
Kama wewe ni nabii, uambie watu jina la Mungu ni nani.
If you are a preacher,
Kama wewe ni mtumishi ama mhubiri, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji, wewe ni mwalimu,
you are an evangelist, or you are a pastor, or you are a doctor, you have to tell us what is the name of God.
tuambie nini ndilo jina la Mungu.
The Bible talks about the name of God.
Biblia inazungumzia jina la Mungu ni nani?
And the Bible said that we must be baptized in the name of God.
Na Biblia inasema tunapaswa kubatizwa kwa jina la Mungu,
Because there is only one name
sababu kuna jina moja tu
the devil is afraid of.
ambalo mapepo zinaogopa kwalo.
When God came to stop the There was a sign.
Kulikuweko na ishara ama alama.
There was a sign.
Kulikuweko na ishara ama alama.
The Bible says, God will give you a sign.
Biblia inasema Mungu atawapeni ishara ama alama.
Amen.
Amen.
God himself will give you a sign
Mungu mwenyewe atawapa alama.
of that sign.
Na ile alama
And there will be a message.
itakuwa ni ujumbe.
Listen to that person.
Msikilize huyo mtu.
That is what Moses is talking about in Deuteronomy 18.
Ni ile ambayo Musa anazungumzia katika Kumbukumbu la Torati 18.
The Lord your God will raise up for you a prophet like me
Bwana Mungu wenu atawaletea nabii kama mimi
from your brethren.
kutoka ndugu zenu,
Him you shall hear.
ndiye mtakayemsikiliza yeye.
To listen to him means that he's talking.
Kusikiliza huyo manake anazungumza, anasema, ako na ujumbe, ako na mahubiri, ako na mafundisho,
He has a message. He has a teaching. He has a doctrine. Like Moses had a doctrine.
kama ambavyo Musa alikuwa na mafundisho.
Moses did not only come with signs.
Musa hakuja na alama tu.
He didn't only come with prophecies.
Musa hakuja na maunabii tu.
He came with a teaching.
Musa alikuja na mafundisho.
He came with a doctrine.
Alikuja na mafundisho na mahubiri.
The doctrine of the lamb.
Mafundisho ya mwana kondoo.
The lamb who is blameless, without blemish.
Mwana kondoo asiyekuwa na mawaa ama doa lolote.
The lamb that people of Israel had to eat.
Mwana kondoo ambaye watu ilibidi wakule wamle.
And Moses taught how that the meat of the lamb must be eaten.
Na Musa aliwaambia watu namna ambavyo nyama ya yule mwana kondoo ilipaswa iliwe.
Moses came with a doctrine of unleavened bread.
Musa alikuja na mafundisho ya mkate usiotiwa chachu.
And people had to eat unleavened bread.
Na watu walitakiwa kula mkate usiotiwa chachu.
Who else could come with that teaching?
Sorry.
Who else?
Ni nani yule?
Nani mwingine?
Nani mwingine?
Who else could have come with that teaching?
Nani mwingine angekuja na mafundisho ya aina hiyo?
Who else could have told Israel that they must kill a lamb?
Nani angeweza kuja na kuambia Israeli wachinje mwana kondoo?
Who else could have told Israel that they have to put the blood on the doors?
Nani angeweza kuja kuambia Israeli kwamba wapake damu juu ya dirisha mlango?
Only somebody that God had spoken to.
Ilibidi tu iwe ni mtu ambaye Mungu amesema naye.
Moses came with a teaching of the 7 days of unleavened bread.
Musa alikuja na mafundisho yanazungumzia siku 7 za mkate usiotiwa chachu.
Who else could have come with that teaching
Nani mwingine angeweza kuja na mafundisho kama hayo
if God has not spoken to him?
kama Mungu asingekuwa amesema naye?
This is why Paul is saying, how will people preach if they are not sent?
Hii ndio sababu Paulo anasema kwamba namna gani watu wanahubiri wakati hawakutumwa?
How will people preach if they are not sent?
Namna gani watu watakwenda kuhubiri wakati hawakutumwa?
You must be sent.
Kwanza inabidi uwe umetumwa na Mungu.
If you go preaching without being sent,
Kama unaenda kuhubiri na hukutumwa na Mungu,
what message will you teach?
ujumbe gani unapeleka?
Amen.
Amen.
Aaron had to speak, but he had to learn from Moses.
Haruni ilitakiwa aseme, lakini ilibidi ajifunze kutoka kwa Musa,
Because Moses was the one that received the message from God.
sababu ni Musa ndiye alipokea huo ujumbe kutoka kwa Mungu.
How will people preach if they are not sent?
Namna gani watu watakwenda kuhubiri wakati hawakutumwa na Mungu?
Hallelujah.
Amen.
Now, let's go back to Exodus chapter 4.
Turudi nyuma pale katika kitabu cha Kutoka sura ya 4.
Exodus chapter 4.
Kutoka sura ya 4. Kutoka sura 4.
When we read verse Exodus 4,
Kutoka sura ya 4
verse 29.
mstari wa 29, 29.
Then Moses and Aaron went and gathered all together the elders of the children of Israel.
Musa na Haruni wakaenda wakawakusanya wazee wote wa watu wa Israeli.
Verse 30, and Aaron spoke all the words which the Lord has spoken to Moses.
Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyoyanena na Musa,
Then he did the signs in the sight of the people.
akazifanya zile ishara ama alama mbele ya watu.
So the people believed.
Watu wakaamini.
Amen.
Amen.
People believed.
Watu wakaamini.
Moses was afraid that people would not believe.
Musa yeye alikuwa anaogopa kwamba watu hawataamini.
That was the problem of Moses.
Hiyo ilikuwa ndio shida ya Musa.
Amen.
Amen.
People not believe me.
Watu hawataniamini.
But because God is in his work,
Lakini kwa sababu Mungu yupo ndani ya kazi yake,
when Moses spoke
Musa alikuwa akisema hivi
and Aaron spoke,
na Haruni anawaelezea zaidi, anawafafanulia
and they spoke to the children of Israel,
akisema na wana wa Israeli.
the Bible says, and the people believed.
Biblia inasema watu wakaamini.
Amen.
Amen.
If you are a daughter of God or a son of God,
Kama wewe ni binti au mwana wa Mungu,
when the word of God comes to you,
neno la Mungu linapokufikia wewe,
it does not matter what is your problem.
haijalishi uko na shida gani, hata kama uko na shida nyingi za ajabu ajabu,
Amen.
There is, because God has a purpose for the message.
kwa sababu Mungu yuko na shabaha yake anapotuma ujumbe.
When he was sending Moses, he said, I have seen the sufferings of my people.
Alipomtuma Musa alisema, nimeyaona mateso ya wana wangu wa Israeli.
Amen.
Amen.
I've seen their sufferings.
Nimeona mateso yao,
I know their problems.
ninajua shida zao,
And I know how Pharaoh is really oppressing them.
na najua mara ngapi huyu Farao anawatesa kweli kweli, anawafinya.
Even if Pharaoh has taken your passport
Hata kama Farao amekunyang'anya pasipoti yako, shakwambia wewe hautatokaka hapa Misri, hautasafiri hata siku moja.
and he says you cannot travel, God will do that.
Mungu atafanya hivyo.
Amen.
Amen.
So don't mind if you have problems in the drinking and stealing and lying.
Yaani wewe usijali hata kama wewe ni mwizi, ni mlevi, ni mtu aina gani, uko na shida gani.
If God wants you, if God wants you
Kama tu Mungu amekuona wewe,
to be a witness,
wewe utakuwa mshuhuda.
if he wants you to be a witness of his power,
Kama Mungu anataka wewe uwe mshuhuda wa nguvu zake, wa ile nguvu ya ukombozi,
the power of redemption, the power that can stop your problem,
hizi zile nguvu ambazo zinaweza kumaliza shida zako,
the power that can stop the devil from continuing to utilize you.
zile nguvu ambazo zile nguvu ambazo zinakufanya wewe uwe mtumwa wa shetani, shetani anaendelea kutumia.
God has a solution.
Mungu iko na suluhu, iko na jibu juu ya zile shida zote.
God will convince you.
Mungu atakuhakikishia neno lake.
Amen.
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 I may be afraid.
Pengine mimi naweza ogopa,
This person has a problem.
huyu bwana uko na shida huyu,
I don't know if he can stop what he's doing.
sijui kama anaweza kufikia kuachana na vitu vyake anavyofanya.
But God knows that you can stop
Lakini Mungu anajua kwamba unaweza kuachana na mambo zako,
because he wants you.
sababu Mungu anakutaka wewe, anakuhitaji.
Amen.
Amen.
You can be a holy person.
Unaweza kuwa mtu mtakatifu kweli kweli.
You can be somebody who will witness the power of salvation.
Unaweza kuwa mtu yule ambaye utashuhudia zile nguvu za ukombozi, za wokovu.
And when you talk to people in your area,
Na wakati unaongea na watu wako, majirani zako kule, sasa huyu jamaa tunamjua huyu.
and they will say, this guy, we know him. He used to be a bandit.
Huyu alikuwa jambazi mkubwa hapa huyu.
Yes, he used to be a bandit.
Ndio, alikuwa jambazi ndio.
Because the devil was using him.
Sababu wakati ule shetani alikuwa akimtumia.
He was slave to the devil.
Alikuwa ni mtumwa wa shetani.
But the power of redemption has come upon him.
Lakini zile nguvu za ukombozi zimekuja juu yake.
Amen.
Amen.
Now we see here the importance of collaboration.
Sasa tumeona hapa ule umuhimu wa kufanya ushirikiano.
When God is calling, when God is recruiting Aaron in the work,
Mungu alipomwita Haruni katika kazi,
The work that he has given to Moses.
Kazi ambayo alikuwa amempa Musa,
And he says, Aaron, you will come and help your brother.
anasema hebu Haruni, wewe kuja msaidie ndugu yako.
When your brother is stammering and he can't speak well,
Ndugu yako anapokuwa akigugumiza hivyo maneno yake hayatoki mazuri vizuri.
and you can talk and explain better.
Hivyo wewe Haruni kuja basi utasaidia kufafanua zaidi.
Amen.
Amen.
Now,
Sasa
Aaron cannot come and say something different.
Haruni hangeweza kuja na kusema maneno mengine tofauti.
Aaron must say what Moses said.
Haruni ilipaswa aseme kile ambacho Musa anasema.
Aaron cannot combat Moses.
Haruni hangepaswa kuja kupiganisha Musa.
Aaron is an ally of Moses.
Haruni ni mshirika wa karibu wa Musa.
Aaron must repeat what Moses is talking about.
Haruni alipaswa kurudilia kusema kile ambacho Musa anasema.
That is how God is using the people that he calls into his mission.
Hiyo ndiyo namna ya Mungu ya kufanya kazi na watu ambao amewaita kwa kazi yake.
Moses will not contradict God,
Musa hangeweza kupingana na Mungu,
and Aaron will not contradict Moses.
wala Haruni hangeweza kupingana na Musa.
And Aaron is the symbol of the ministries in the Bible.
Haruni ni mfano wa huduma za neno ndani ya Biblia.
The way Moses associated Aaron to his work,
Namna ambavyo Musa alimshirikisha Haruni kwa kazi ile,
that is how Jesus
hivi ndivyo Yesu Kristo
associated the disciples to his work.
aliwashirikisha wanafunzi kwa kazi yake. Amen.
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 Jesus could have done the preaching himself,
Yesu Kristo angeweza kuhubiri yeye mwenyewe, anahubiri kila mahali.
but he chose 12 disciples
Lakini ona, alikwenda kuwachagua wanafunzi 12,
and he associated them with his work.
akawashirikisha kwa kazi yake wale wanafunzi wote 12.
And the Bible shows in Matthew chapter 10
Biblia inaonyesha katika Mathayo sura 10 kwamba
that the 12 disciples,
wale wanafunzi 12
the Lord Jesus sent them to preach into Jerusalem.
Bwana Yesu Kristo aliwatuma waende kuhubiri Injili katika Yerusalemu,
And he told them not to go to the Gentiles.
akawaambia wasiingie kwa mataifa.
Don't go to the Gentiles.
Msiende kuhubiri wa mataifa hapa.
Don't go to the Corinthians.
Msiingie kwa Wakorinto kule.
Don't go to the Romans.
Msiingie kwa Warumi kule.
Don't go to the Americans.
Msiingie kwa Wamarekani hapa.
Don't go to the Africans.
Msiingie kule kwa Waafrika.
Your missionary field is Jerusalem.
Kazi yenu nimewapa iishie tu Yerusalemu.
Go and speak to the lost sheep of Israel.
Nendeni mkaongee na kondoo waliopotea wa Israeli huko Yerusalemu.
Amen. Amen.
Amen.
Acts chapter 13
Matendo ya Mitume sura 13.
and Acts chapter 26
Matendo ya Mitume sura ya 26
and Acts chapter 19.
na Matendo ya Mitume sura ya 19.
The Bible is teaching
Biblia inahubiri inasema
that God did not forget about the Gentiles.
Mungu hakuwasahau wa mataifa,
But he was keeping somebody in reserve for the Gentiles.
lakini aliweka akiba mtu mmoja kwa ajili ya wa mataifa,
And he caught Paul.
na akampata Paulo.
When he caught Paul, he told Paul, stop what you are doing.
Wakati alimpata Paulo, akamwambia Paulo, achana na mambo zako unafanya,
Stop their false teaching.
achana na mafundisho yako ya uongo, nataka nikutume kwa mataifa.
I want to send you to the Gentiles. You will be my witness to the Gentiles.
Wewe utakuwa mshuhuda wangu kwa mataifa.
You will be the teacher of the Gentiles.
Wewe utakuwa mwalimu wa mataifa.
You will start the churches, you will establish churches among the Gentiles.
Utaweka kanisa katikati ya mataifa.
You will establish the doctrine of the Gentiles.
Ni wewe utaweka mafundisho ya kweli kwa mataifa.
You will explain the scriptures of the prophets to the Gentiles.
Utafafanulia wa mataifa mafundisho yote ya Agano la Kale yote kwa mataifa.
Amen.
Amen.
The apostles went to Jerusalem,
Mitume walienda Yerusalemu
and Apostle Paul went to the Gentiles.
na Mtume Paulo akawaendea wa mataifa.
Amen.
Amen.
Now, Paul will not contradict Jesus.
Sasa Paulo hatopinga Yesu Kristo.
Peter will not contradict Jesus.
Petro hatampinga Yesu Kristo.
The ministry is the ministry of Jesus.
Huduma ni huduma ya Yesu Kristo.
Jesus is the person who is coming to redeem the sinner.
Yesu Kristo ndiye anayekuja kukomboa wenye dhambi.
He is the one who must speak,
Ni yeye ndiye anapaswa kusema,
but he wants to associate to his work the disciples,
lakini anataka kuwashirikisha wanafunzi kwa kazi yake, kwa kazi ya ukombozi, ya wokovu.
to the work of salvation. Amen.
Amen.
Now, if you are a preacher today,
Sasa kama wewe ni mhubiri leo,
you cannot contradict the Bible.
huwezi kupinga Biblia.
If you contradict one verse of the Bible, you are a liar.
Kama ukipinga Biblia basi wewe ni mwongo.
You must preach one God that the Bible is preaching.
Unapaswa kuhubiri yule Mungu mmoja ambaye Biblia inahubiri.
You must baptize the way the apostles baptized.
Unapaswa kuhubiri kama ambavyo wamitume walibatiza.
You must organize the Passover the way it is written in the Bible.
Unapaswa andaa ile Pasaka kama ambavyo imeandikwa katika Biblia.
If you talk about the Passover
Kama unazungumzia Pasaka
and you organize it in the morning like now,
na unaifanya ama unaiandaa asubuhi kama hivi wakati huu, huo ni uongo,
that is a lie, because the Passover was a meal in the evening.
kwa sababu ile Pasaka ilikuwa ni chakula cha jioni.
If you organize a Passover and you go to buy bread to the bakery,
Kama unafanya unaandaa Pasaka na unaenda kununua mkate kule katika duka la mikate,
the bread that has leaven, that has yeast into it,
huo mkate tayari uko na chachu ndani yake.
that is not according to the Bible.
Hiyo sio hivyo kulingana na Biblia.
The Passover was organized with unleavened bread.
Pasaka ilifanyika na mkate usiotiwa chachu.
You must remain faithful to the word of the Bible.
Unapaswa kubaki mwaminifu kwa maandiko matakatifu katika Biblia.
Amen.
Amen.
1 Corinthians chapter 4.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4.
1 Corinthians chapter 4.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4.
The Bible is saying,
Biblia inasema,
1 Corinthians chapter 4,
Wakorintho wa kwanza sura ya 4.
verse 1.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza inasema,
Let a man so consider us as servants of Christ and stewards of the mysteries of God.
mtu na atuhesabu hivi ya kuwa sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Stewards of the mysteries of God.
Mawakili ambao wamesimama kwa ile siri, zile siri za Mungu.
Wakili.
Wakili, yani wenye kusimama kwa siri za Mungu.
Huh? Wakili is like a, what is that? Huh? No, advocate. So a manager.
Yes, kama vile mtu mwenye anasimamia.
Huh? Huh? Like a manager. God, you are like a manager of God's mysteries.
Yaani ni kama vile wewe ndio unasimamia siri za Mungu.
Moreover, it is required in stewards that one be found faithful.
Hapo tena inayohitajiwa hapa katika hawa mawakili ama wenye kusimamia, ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Stewards must be faithful.
Yaani huyu mwenye kusimamia hii siri za Mungu lazima awe mwaminifu.
When the Bible says it's faithful,
Yaani Biblia inaposema mwaminifu,
it means you cannot add your own things.
maana yake ni kusema huwezi kuongeza mambo yako.
You must remain faithful.
Unapaswa kusimama, unabaki mwaminifu.
Like Aaron was faithful to Moses.
Kama hivyo Haruni alikuwa mwaminifu kwa Musa.
Like the apostles were faithful to the Lord.
Kama vile mitume walikuwa waaminifu kwa Bwana,
Like Paul was faithful to the Lord.
kama ambavyo Paulo alikuwa mwaminifu kwa Bwana.
And Paul is talking about, saying
Na Paulo anasema
at 1 Corinthians chapter 4, again, we can go down.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4, tunaweza kushuka chini mstari wa 6.
Verse 6. Verse 6. Now these things, brethren, I have figuratively transferred to myself and Apollos for your sakes, that you may learn in us not to think beyond what is written.
Basi ndugu, amen. Basi ndugu, mambo haya nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutokwenda mbali na yaliyoandikwa. Amen. Ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenziwe.
That you may learn in us not to think beyond what is written.
Kwamba msimame kujifunza kutoenda mbali na yaliyoandikwa.
Amen.
Amen.
When he talks, let me give you an example.
Acha niwape mfano,
Something that is sometimes brings a lot of discussions and debates among the people of God.
jambo ambalo wakati mwingine huwa linakuwa ni chanzo hata cha ubishi katikati ya watu wa Mungu.
Let me bring it up again.
Acha niwaletee tena hapa
1 Timothy chapter 2.
Timotheo wa kwanza sura yake ya pili. Timotheo wa kwanza sura ya pili.
I will read two verses here, maybe more. 1 Timothy chapter 2,
Timotheo wa kwanza sura yake ya pili, weza nikasoma mbili.
verse, I will start from verse 11.
Nitaanzia mstari wa 11. Timotheo wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 11.
Let a woman learn in silence with all submission.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu akitii kwa kila namna.
And I do not permit a woman to teach or to have authority over a man, but to be in silence.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe msikivu.
Amen.
Amen.
We have just read that we are stewards of the mysteries of God.
Tumetoka kusoma kwamba sisi ni watu wenye dhamana, wenye kusimamia siri za Mungu.
And what is required of a steward is faithfulness.
Na kile ambacho kinatakiwa kwa huyu mtu mwenye kusimamia ama mwenye kuwa na huduma ni kuwa mwaminifu.
Amen.
Amen. Kuwa mwaminifu.
And he says, I have done that, I have applied that to myself and to Apollos.
Tena anasema na hii nimeyaweka kuwa mfano juu yangu mimi na juu ya Paulo, ya Apolo.
And I want you to learn from us
Na nataka mjifunze kutoka kwetu sisi
not to go beyond what is written.
kwamba msiende mbali na hii yenyewe imeandikwa.
Amen.
Amen.
If you are as faithful as Peter and Paul,
Kama wewe kweli kweli ni mwaminifu kama vile Paulo na Petro,
you will teach exactly what is written.
hakika utahubiri sawa sawa na yenyewe imeandikwa.
Because this is the doctrine of the church.
Kwa sababu haya ndio mafundisho ya kanisa.
And the person who is talking is an authorized mouth.
Na mtu ambaye anazungumziwa hapa ni kinywa kile kimeruhusiwa kusema,
Like Moses was authorized to speak.
kama ambavyo Musa ndiye aliruhusiwa kusema
And Aaron was authorized to speak.
na Haruni aliruhusiwa vile vile kusema.
And the Lord said, I will be with your mouth and I will be with his mouth.
Na Bwana akamwambia Musa, nitakuwa na kinywa chako, vile vile nitakuwa na kinywa cha Haruni.
Amen.
Amen.
If God is with their mouth,
Kama Mungu yuko na vinywa vyao,
they will remain faithful to the thinking of the Lord.
watabaki kuwa waaminifu kwa yale mawazo ya Mungu.
Now, if you are an associate to the work of God,
Sasa kama wewe ni mshirika, umeshirikishwa kwa kazi ya Mungu,
like Timothy was associated With the work of Paul.
Kama ambavyo Timotheo alishirikishwa kwa kazi na Musa na Paulo,
Like Titus was also associated with the work, the mission of Paul.
kama ambavyo Tito alishirikishwa kwa kazi kwa ile kazi ya Paulo, na sisi tunapaswa kubaki waaminifu.
We have to remain faithful. Amen.
Amen.
What is required of us? What is required of us
Kile ambacho kimetakiwa kwetu, kimeombwa kwetu ni kuwa waaminifu.
is to be faithful. Amen.
Amen.
The apostles in the Bible, if you have a big picture of the Bible,
Mitume katika Biblia, kama uko na picha kubwa ya Biblia,
there is the Old Testament, there is the New Testament.
kuna Agano la Kale, vile vile kuna Agano Jipya.
In the middle, in the transition between the Old and the New Testament,
Katikati pale katikati kwenye kivuko pale, kati ya Agano la Kale na Agano Jipya,
we have John the Baptist
tuko na Yohana Mbatizaji
in the middle.
pale katikati.
Because the Bible says that John the Baptist had a mission to introduce the Savior.
Sababu Biblia inasema Yohana Mbatizaji alikuwa na kazi ya kumwonyesha Mwokozi.
Amen.
Amen.
In the middle, we have John the Baptist, we have Jesus Christ.
Katikati pale kuna Yohana Mbatizaji, kuna Bwana Yesu Kristo mwenyewe pale katikati pale kuna mitume vile vile pale pale katikati ya Agano la Kale na Agano Jipya.
In that middle, we have the apostles. In the middle. Amen. The apostles
Amen. Mitume
and Jesus Christ as a prophet, Jesus Christ as a savior, coming as a sign.
na Yesu Kristo, yeye kama nabii, Yesu Kristo yeye kama Mwokozi alikuja kama alama.
It was a sign which struck people's understanding.
Ilikuwa ni ishara ambayo ilifanya watu washindwe kuelewa,
Because Jesus was born of a woman who did not know any man.
sababu Yesu Kristo alizaliwa na mwanamke ambaye hakumjua mwanaume yeyote,
And the world had never seen anything like that.
wala ulimwengu ulikuwa hujawahi kuona kitu kama hicho.
And the world has never seen anything like that.
Ulimwengu ulikuwa hujawahi kuona ishara kama hiyo.
A woman who does not know a man becoming pregnant.
Mwanamke ambaye hajatembea na mwanaume yeyote anakuwa na mimba, ujauzito,
And she delivers a son.
na kisha anazaa mtoto wa kiume.
It was a sign.
Hiyo ilikuwa ni ishara,
And that sign had a message.
na hiyo ishara ilikuwa na ujumbe, ujumbe wa wokozi, wa wokovu.
The message of salvation. Amen.
Amen.
And people had to listen.
Na watu ilitakiwa wasikilize.
This young man, born of Mary.
Huyu kijana amezaliwa na Mariamu.
Mary was engaged with Joseph.
Mariamu alikuwa mchumba wa Yusufu,
And before they before they had any relationship,
na kabla wao kukutana hata kimwili, Mariamu amepata mimba, ujauzito, na huyu mtoto amezaliwa.
and Mary became pregnant, and this son was born. It was a sign.
Hiyo ilikuwa ni ishara.
Amen.
Amen.
But after the sign was a message.
Lakini pale kwa ile ishara ilikuwa na ujumbe.
There was a doctrine.
Kulikuwa na mafundisho katika ile ishara.
There was a teaching.
Kulikuwa mafundisho katika ile ishara.
And people had to listen to the teaching.
Watu ilitakiwa wajue, waelewe huo mafundisho yale.
Amen.
Amen.
So there is John the Baptist.
Hapo katikati kuna Yohana Mbatizaji, katikati pale kuna Yesu Kristo, kwamba hao watu, hao mitume, ukiingiza humu ndani Paulo, Petro, Yohana
There is Jesus Christ. There is these people, the apostles, including Paul, Peter, John, James, Mark, Matthew, John the Baptist, Jesus Christ.
na Yakobo na Marko, Mathayo, Yohana Mbatizaji, Yesu Kristo, hawa wahubiri wote kulingana na Biblia
These preachers, according to the Bible, they were the children of the Pharisees and the Sadducees.
walikuwa ni watoto wale wa Farisayo na Masadukayo. Wote hao.
Amen. They were the children.
Amen. Walikuwa ni watoto.
But these people, for us, are they our children?
Lakini hao watu hawa kwetu sisi, je, sisi ni watoto wao?
No. Are they our children? Are they?
Je, watoto wetu?
Je, wao ni watoto wetu?
Je, wao ni watoto wetu?
Is Paul your child? Is Paul your child?
Je, Paulo ni mtoto wako?
Is Peter your child?
Je, Petro ni mtoto wako?
In the faith,
Kwa imani?
who is the son or who is the child of the other?
Ni nani ndiye mtoto mwingine? Ni sisi.
Amen.
Amen.
We are the children of these people.
Sisi ndio watoto wa hao wote ambao wametajwa pale.
We are the children of the apostles by the gospel of Jesus Christ.
Sisi ni watoto wa hao mitume kupitia huyo ujumbe wa Yesu Kristo.
We are born of the gospel of these people.
Tumezaliwa kutokana na ujumbe ama injili ya hao wote.
Amen.
Amen.
These people are our fathers.
Hao wote ambao wametajwa pale katikati ni baba zetu,
And we should not be rebels against our fathers.
na hatupaswi kuwa waasi kwa baba zetu.
The Church of Jesus Christ cannot be rebel to the apostles,
Kanisa la Bwana Yesu Kristo halipaswi kuwa liasi kwa mitume hawa,
because we are the children.
sababu sisi ni watoto,
And we preach the gospel of our fathers.
nasi tunahubiri ile injili ya baba zetu,
And we believe the gospel of our fathers.
nasi tunaiamini injili ya baba zetu.
And if you are a preacher, you must be faithful to your fathers.
Na kama wewe ni mhubiri, unapaswa kuwa mwaminifu kwa yale ambayo baba yako alisema,
Because you are not a child of yourself.
sababu wewe si mtoto kwa wewe mwenyewe,
You are someone's child.
wewe ni mtoto wa mtu fulani.
Amen.
Amen.
Unless you are a rebel,
Labda kama wewe ni mwasi,
you are someone's child in the gospel of Jesus Christ.
wewe ni mtoto wa mtu fulani katika injili ya Bwana Yesu Kristo.
We are children of the gospel of Paul.
Sisi ni watoto tuliozaliwa kutokana na ile injili ya Paulo,
And we have to preach like Paul.
na tunapaswa kuhubiri kama Paulo.
Amen.
Amen.
Let me finish something.
Acha nimalizie na kitu hiki.
Acts chapter, I think it's Acts chapter 19.
Matendo ya Mitume sura ya 19.
Forgive me, I will stop here.
Mtanisamehe, karibuni nitamaliza.
Acts chapter
Matendo ya Mitume 19.
let me see, I may have.
Matendo ya Mitume.
I'm looking for a verse. It is, excuse me, the place where when Paul met disciples that had been, I think, yes, it's in 19. Acts 19. We can read from verse, okay, let me read from verse 1. And it happened while Apollos was at Corinth that Paul, having passed through the upper regions, came to Ephesus, and finding some disciples, he said to them, "Did you receive the Holy Spirit when you believed?" So they said to him, "We have not so much as heard whether there is a Holy Spirit." And he said to them, "Into what then were you baptized?" So they said, "Into John's baptism." Then Paul said, "John indeed baptized in a baptism of repentance, saying to the people that they should believe on him who would come after him, that is, on Christ Jesus. When they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus."
Amen. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa huko, akawauliza, "Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?" Wakamjibu, "La, hata hatukusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu, hatukusikia." Akawauliza, "Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?" Wakasema, "Kwa ubatizo wa Yohana." Paulo akasema, "Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu." Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Amina.
Amen. They were baptized in the name of Jesus Christ.
Walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
And verse 7 says, "Now the men were about 12 in all."
Mstari wa 7, na idadi yao ilikuwa kama wanaume 12.
Amen.
Amen.
If you go into the book of the Apostles chapter 2,
Kama unasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2,
and you will see that the first Christians who were baptized were baptized in the name of Jesus Christ.
utaona kwamba Wakristo wa kwanza walibatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo,
And there were about 3,000 on the day of the Pentecost.
na walikuwa kama nafsi 3,000 katika siku ya Pentekoste.
And you can read Every other place where baptism was taking place,
Na unaweza kusoma kila mahali katika Biblia ambapo ubatizo ulifanyika.
baptism was done in the name of Jesus Christ.
Kila mahali ukisoma katika Biblia ubatizo ulifanyika kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Because it is only the name of Jesus Christ that the devil is afraid of.
Kwa sababu jina la Bwana Yesu Kristo peke yake ndiyo mapepo yanaogopa.
And when God came on earth, he took a human body and he also took a name.
Na Mungu aliposhuka hapa duniani alivaa mwili akapewa jina.
And his name, the name he took on earth is the name of Jesus Christ.
Na jina alilopewa hapa chini ya dunia ilikuwa ni Bwana Yesu Kristo.
In Hebrew it says Yeshua HaMashiach.
Ndani yake katika Kiebrania tunasema Yahshua Amasha. Yehoshua Amasha.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
That is the name that casts devils.
Hilo ndilo jina linalofukuza mapepo.
That's the name that heals the leprosy of our hearts.
Hilo ndilo jina linaloponya ukoma ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Amen.
Show any other place where baptism was done differently.
Onyesha mahali pengine ndani ya Biblia ambapo ubatizo ulifanyika tofauti.
We have to go back to the gospel of our fathers.
Tunapaswa kurudilia injili ya baba zetu.
That is the message of the time.
Huu ndio ujumbe wa wakati.
Go back to the message of the apostles.
Rudilia ujumbe ule wa mitume.
Go back to the teaching of the apostles.
Rudilia nyuma uangalie mafundisho ya mitume.
Our hearts must be turned to the hearts of our fathers.
Mioyo yetu inapaswa geuzwa kwa mioyo ya baba zetu.
We will talk about that in some detail according to Malachi chapter 4.
Hiyo tutazungumzia kwa upana zaidi kulingana na Malaki sura 4.
Because there is a promise that that must take place.
Maana kuna ahadi kwamba hiyo inapaswa ifanyike.
The church of before Christ comes,
Kanisa kabla Kristo kuja kurudi,
before the Lord Jesus Christ comes back to rapture his church,
kabla Bwana Yesu Kristo kurudi kuja kunyakua kanisa lake,
the church must go back to the teaching of the apostles.
kanisa inapaswa rudilia mafundisho ya mitume.
Amen.
Amen.
Because that is what will make us heal the leprosy of our hearts.
Sababu hiyo ndio itatufanya tuponyeshwe na ule ukoma kutoka mioyo yetu.
The gospel of the apostles is the message of the sign
Injili ya mitume ni ujumbe wa ishara, ni sauti ya ujumbe wa ishara
which must convince our hearts
ambayo inapaswa kuhakikishia nafsi zetu, mioyo yetu
to go back to the Lord.
kurudilia Bwana.
Amen.
Amen.
I will stop here.
Tasimamia hapo.
God bless you.
Mungu awabariki.
I'm sorry I took about 15 minutes more.
Samahani, nimechukua karibia dakika 15.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tasimama kidogo, simama kidogo, tusikie neno mzuri sana asubuhi ya leo. Kamate 154, nyimbo za wokovu.
154.
E rafiki shaka zako, naimba hiyo nyimbo. E rafiki shaka zako zipeleke kwake Yesu, aliye mwamini yeye hataona haya kamwe. Naamini,